Dandora Phase 4, Nairobi. This is where Caroline Aoko lives with her daughter and two adopted children. She works as a house help at a nearby estate. She learned she was HIV positive in 2004 and has been on antiretroviral treatment for 5 years now. For a long time, her employer did not know all these details. So whenever she needed to collect her medication, she had to come up with an excuse.
Kama mi huendaga Friday kumwomba ruhusa Fridays in a month, every month Friday, Friday. Sasa akaleta shida kwa nyumba, akaniletea shida mpaka ikakuwa shida kwa nyumba.
She wasn't always allowed a day off whenever she asked for one.
Kama sikuwa napata ruhusa, nilikuwa natuma mwenzangu juu pale tumeruhusiwa, unaweza tuma mwenzako, bora uwe tu na that card, unampatia mwenzako mwenye unamjua, anajua status zako na wewe pia unajua status zake. Sasa anaenda pale anakuletea hizo madawa. Sasa nikirudi nyumbani juu huwa ninafanya na ninarudi juu vile niko na watoto. Sasa siwezi, sasa si nikirudi kwa nyumba nitapata hizo dawa.
Twice a year, she also needs to have her immunity level or CD4 count checked.
Kama unajua sasa CD4 hawachukuangi on Fridays. Sasa itanibidi ni hepe kama ameenda kazi on Thursday ama Monday. Wanachukuanga Monday ama Thursday. Sasa saa hiyo unajua nilikuwa na advantage juu sasa saa zingine hayuko natoroka naenda alafu narudi na ni hivyo. Na nikienda kliniki yangu wakiniambia urudi on Thursday fulani, sasa ni hiyo ninajipanga.
In February this year, her employer became suspicious.
Tuliitwa court, high court hii ile tulikuwa tunataka nini dawa za zikuje za ile za nini, akaniona kwa TV. Sasa ilikuwa imeleta shida. Hata sasa nafanya tu juu sina namna, sina mbele wala nyuma.
Somehow, Caroline convinced her it wasn't a big deal, but her luck didn't last long.
Nina mezanga saa 3, sasa saa 3 itabidi nimeze. Sasa wakati huo nilibeba dawa na kwa bahati mbaya wakati wa siku ya kwenda job nikachukua maji na akaona. Sasa akaniuliza hizi dawa ni za nini? Na unajua hizo chupa sasa siku hizi watu wanaziona kwa TV, wanazielewa vizuri na wale wamesoma wanazijua vizuri. Sasa hapo ndio ilileta shida sasa kubwa sana. Ndio akaanza sasa kunibagua, mara ukuli na watu kwa unakula kwa kitchen, mara ufanye nini, usishike sijui nguo ya nini, usivae nguo ya mtoto wangu kwa nyumba.
The last few months have been almost unbearable. Caroline says she's had to live with constant humiliation and open stigma from her employer.
Sasa hii ananionyesha hiyo stigma, najaribu kuongea na yeye, namwambia mami, virusi haipatikani kwa nini? Virusi haipatikani kwa shani nikishika ama tukikula na wewe pamoja ama tukisalamiana na wewe. Virusi inapatikana through sex, kama mnafanya sex bila kinga. Sasa najaribu kumueleza na bado unajua tu binadamu.
At this point, I wonder if she cares she might jeopardize her job by letting it all out on national television.
Hiyo uchungu imekuwa kiasi, ndio sasa hata akiona kwa TV hakuna shida.
In this day and age, the virus isn't really the threat to life. Stigma is. Every day, people living with HIV, like Caro, wake up to the reality that society hasn't really accepted living with HIV. Even when there has been so much information about how HIV is spread and how HIV is not spread, still we find people stigmatizing against those living with HIV. But Caro has chosen to fight on, to fend for her children. This is what gives her strength to wake up every morning, leave her house and face a harsh workplace just to fend for them. Anne Mwendia, KTN, Dandora, Nairobi.